Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations. Homina.
Yeah. Ah! Ta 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 ta.
Wewe unataka damu kutoka wapi? Eh? Wewe unataka damu wa wapi?
Ndio chakula chetu, ndio chakula chetu.
Ndio chakula chenu nyinyi? Wapi huko mnakula damu?
Miaka 21 tunakunywa damu.
Miaka 20 mnakunywa?
21.
Waongo nyinyi.
Toka angali tumboni mwa mamake.
Mwenyewe huyu.
Toka angali tumboni mwa mamake.
Nyinyi mnakunywa damu.
Na tulimtengenezea meno.
Mlimtengenezea? Mlimtengenezea nini?
Ana meno yake asili ya kuzaliwa nayo. Ana meno asili ya kuzaliwa nayo. Meno yake mengine marefu mno.
Marefu mno. Nyinyi akina nani?
Sisi tulishawekeana mikataba, tulishawekeana mikataba. Huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto,
Na nani? Mliingia mkataba na nani?
huyu mtoto hakuna anayemweza.
Eh?
Huyu mtoto hakuna anayemweza.
Kwenye kufanya nini?
Bibi yake mwenyewe, bibi yake ndo alitukabidhi.
Kwa kuna mimi mweza kufanya nini sasa?
Hakuna anayemweza
Kufanya nini?
kwa lolote lile,
Yaani hawezi akakuombolewa huyu?
kwa lolote.
Hebu jibu swali.
Huwezi. Sasa tunasema
Jamani mkwala wala. Eh?
jana yenyewe tulikuwa na vita kali sana na yeye,
Kwa nini mlikuwa na vita jana tu?
hakuna aliyemweza huyu.
Kwa nini jana tu? Kwa nini jana mlikuwa na vita na huyu?
Huyu mtoto alishatengeneza maisha ya kwamba ni aliye kwa mganga.
Eh? Ngoja. Kwa hiyo jana mlisikia anakuja kusali, kwa hiyo mkaja juu.
Tumekesha naye sana jana usiku, tumekula naye sana,
Kwa sababu ya nini?
tukimbembeleza, tukimbembeleza asije.
Asije huku. Mlikuwa mnaogopa nini sasa nyinyi? Nyinyi mmetoka wapi? Eh?
Si bana,
Mmetoka wapi?
asili yetu ni Kalenga.
Asili yenu Kalenga.
Uchawi aliyomchukua bibi yake anataka ampatie mtoto,
Bibi yake ni mchawi.
na mimi ana wanawake zaidi ya 300, ana wanawake zaidi ya 300 na bado
Huyu huyu. Huyu. Yaani huyu mnaongea kwake ana wake zaidi
ya 300, ya 300, ya 300, ya 300.
ya 300. Anaishi nao wapi? Anaishi nao wapi? Eh?
Wanamsaidia kukusanya, wanamsaidia kuchukua mbegu za wanaume
Huyu. Anapeleka wapi hizo mbegu za wanaume?
zinahitajika.
Wapi zinahitajika?
Tuna kazi nazo, si kama wachawi
Nyinyi wachawi. Mko wangapi nyinyi wachawi? Mko wangapi?
tuliojiwekeza kwa mtoto, tuko wengi mno.
Wangapi? Sitajeni idadi.
Hatuna idadi, hatuna idadi.
Hamna idadi? Hamna idadi?
Na popote anapoingia hakuna mchawi wa kumgusa. Huyu ndo simba. Hao wengine mnawatoa ni paka tu hao. Hao wengine paka. Huyu mtoto ameshabadilika kwa simba sasa hivi.
Kwa ni mchawi yeye au nyinyi ndio mnamfanya awe mchawi?
Tunamfanya tayari toka angali tumboni.
Sasa mnasikia? Mnasikia? Yuko kwa Kristo leo.
Sasa tulimua hadi pacha yake. Na huyu mtoto ana nafsi nyingi. Tumemua mdogo wake ili mradi tu yeye aendelee kuwepo.
Kwa amekuombewa sehemu nyingi sana nyinyi mkashindwa kutoka.
Hakuna.
Eh?
So manabii, so mitume, so wachungaji.
Wote wanashindwa.
Na hapa wenyewe tuna uwezo wa kutoka huu ni mwili. Tunamtoka afu baadaye tunamrudia.
Hakuna.
Tunajua si wenye jinsi ya kutoka.
Nitakuwa sijatumwa mimi.
Tunatoka.
Nasema nitakuwa sijatumwa mimi.
Tunatoka.
Na kutoka mtatoka na mtarudi.
Natoka.
Nasema na mtarudi.
Sikiliza sasa. Sikiliza nikwambie. Mwaka jana tulimpeleka Dar es Salaam kwenye bahari, chini ya bahari. Tulimpeleka maeneo ya Kigamboni. Tulipompeleka kule, tunaaibika. Tulipompeleka kule,
Naachia moto! Naachia moto sote mika.
hatusemi.
Naachia moto. Na mtasema tu.
Wazazi wake walimpeleka akasome, walimpatia pesa nyingi, lakini hiyo tukamharibu kisaikolojia, akaanza kuchanganyikiwa. Pesa zote zaidi ya milioni akazipeleka kwenye kubeti.
Kwa mnaobeti ni nyinyi.
Tulipoona haitoshi, tukamtumia na hela nyingine.
Kwao wana hela sana, kwao wana hela.
Sisi tunaharibu familia, hamna pesa, yaani sisi ndo tunaharibu kila kitu.
Kwao wana hela. Anyinyi pesa mliipata, aliipata wapi pesa yeye?
Tunachukua sisi pesa zote,
Mbona za kwangu hamchukui?
tulichukua hizo hela zote,
Za kwangu mbona hamtachukua?
tunamgeuza kwa kichawi mtoto sisi.
Kwa ni kichaa.
Tukimwacha tu tulishamloga na mama yake pia.
Kwa hiyo niwaulize, nasikia toka yuko tumboni mwa mamaye mnammiliki huyu.
Ndio.
Kwa amezunguka manabii na mitume na wachungaji wa kila aina.
Kuna ndoa pia aliharibu mama yake. Baba yake kuna binti alizaa naye.
Kwa hiyo ikawaje?
Alipozaa naye tulikubaliana hata muoe huyo binti. Babake akageuka, akaoa mamake huyu hapa.
Nyinyi kwanza ni akina nani?
Tumeungana si bibi yake. Lakini pia kuna watu tunamnyemelea.
Kwa nyinyi ni wachawi na huo uchawi umeanzia kwa bibi yake.
Kuna maagano.
Mza nani?
Mzee baba.
Mza baba. Mza baba. Ni mza baba. Bibi yake mza baba. Eh? Bibi yake mza baba. Eh? Eh? Eh?
Ndio, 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 ndio.
Eh? Eh? Kwa hiyo nyinyi inaonekana mna viburi sana, huwa mtokaji wakiombewa huyu kijana. Eti.
Asili yetu sisi. Hivi unamfahamu Mkwawa?
Nani?
Unamfahamu Mkwawa?
Mkwawa ni uchafu gani?
Sema hivyo.
Eh?
Mimi nakwambia.
Mkwawa ni uchafu gani?
Nakupa siku 10.
Za kufanyaje?
Nakupa siku 10.
Za kufanyaje?
La sivyo utasalenda.
Nani?
Utasalenda.
Nani?
Kama umezoea kushikashika paka, fisi, mbwa, hapo umekutana na simba ama simba.
Nani? Wewe ni simba masimba
Mimi ndo simba.
wa Mkwawa.
Simba. Simba.
Nikwambie kitu. Unasikia? Nikwambie kitu. Mimi ni mtume niliyetumwa kwa ajili ya madhabahu tu.
Sasa mtoto, sikiliza, we bado sana.
Hasa kama hayo. Mimi bado sana.
Bado hujakuwa.
Mimi
Bado. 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 Na ushukuru Mungu leo hii tu hapa. Ushukuru Mungu tulikuwa na vikao.
Mimi
Kuna watu walikuja kutulalamikia kwamba wewe unajifanya umeshika sana huku.
sio najifanya, nimeshika kweli huku na ndo nasogea nakuja hadi huko.
Siku 10.
Hadi huko.
Siku 10 utajuta.
Atajuta naye.
Utajuta.
Nani?
Utajuta.
Alikwenda kuzimu siku hizi? Unasikia? Alikwenda kuzimu siku ngapi? 3.
Sasa huko sikiliza, kuzimu aliko kuja ndiko tuliko sisi.
Akarejea. Mkafanyeje?
Ndiko tuliko sisi.
Si mlikabidhi funguo nyinyi?
Sio hivyo.
Si mlikabidhi?
Nani?
Eh?
Nani?
Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Nani?
Aliye hai. Kwa mamlaka niliyopewa mbinguni na duniani. Kwa mamlaka niliyopewa. Sijaja kutembea mimi, nimetumwa. Mimi OG. Mimi OG. Sijaja kutembea. Kuzimu! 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 Mnasambaratika. Mnaaga mwagi. Mnaaga. Mnaaga. Mnaaga mwagi. Mnaaga mwagi.
Sikiliza.
Mnaaga mwagi.
Sikiliza.
Mnaaga mwagi.
Naondoka, ondoka. Mkwawa, mkwawa. Haraka. Mwisho, mwisho. Amalizika. Mwisho. Asante. Asante. Simama wewe. Simama mwanangu, simama. Mkwawa, mkwawa. Wewe jamaa. Vipi mwanangu? Pole. Umetokea wapi mwanangu?
Iringa.
Iringa. Hapo umekuja? Na?
Nilikuja kikazi.
Ulikuja kikazi? Unafanya kazi wapi?
Tulikuja
Na? Sogea, njoo, njoo. Ulikuwa wapi sasa? Ngoja kufungue. Watu wa mtiti masaa mengi sana kwako. Wewe mshukuru Mungu tu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Nasikia mwanangu, mshukuru Mungu. Inatosha, umefunguliwa. Simama, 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 simama. Simama mwanangu. Unaitwa nani?
Bruno.
Eh?
Naitwa Bruno.
Bruno nani?
Bruno George Valonge.
Bruno George?
Valonge.
Alwangile.
Valonge.
Baronge. Okay. Kwa ulikuja tu kusali hapo kuandikisha.
Nilikuja kwanza, nilikuwa nasikiza jana kwenye redio. Sasa ni kama nilikuwa naenda ofisini. Lengo lilikuwa kuja huko sasa, mara kwanza nikajikuta nimepotea. Kama nilikuwa nipo kule chini Ramadhani kule.
Leo. Lakini lengo lilikuwa kuja hapa.
Nikapotea. Sasa ndo nikatafuta usafiri wakaleta.
Wakakuleta mpaka hapa. Ulikuwa na shauku ya kufunguliwa yani.
Ndio.
Umezunguka makanisa mengi.
Mengi sana.
Na hiyo changamoto.
Sijawahi kuwa na furaha toka nizaliwe.
Unajua na furaha.
Kila siku ni mateso tu.
Kweli, ulikuwa unateseka na nini mwanangu?
Toka nizaliwe.
Eh? Ulikuwa unateseka na nini?
Sijawahi kufurahia vile.
Mfano kilikuwa kinatokea nini kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa nilikuwa baada ya kuzaliwa mimi, mamangu alipata, aliponipa mimi nikawa miaka 3, mamangu akawa amepata ukichaa. Toka hapo mimi nikawa nikilala usiku kila ikifika saa 7 nikupiga tu makelele kwamba anakuja kunichukua, anakuja kunichukua. Hiyo hali ikaja kuniisha nilipofika darasa la 5 kidogo. Basi hapo nimeendelea, kuna ufahamu kwa umenijia muda wote, nikawa na mawazo. Baadaye nikawa nimefanikiwa kumaliza kidato cha 4, nikawa nimechaguliwa chuo Dar es Salaam kule. Nimeenda mwaka jana mwezi wa 10. Nimetoka nyumbani vizuri tu. Sasa nimefika kule nienda kama na milioni 1 hivi. Yaani kwa sijawahi kabisa tabia yani katika maisha yangu hata ile roho kwamba ni beti. Nikakuta tu kuna kakangu aliniambia, alinionyesha ukifanya hivi na hivi unapata hivi.
Kaenda kubeti.
Mimi nikachukua zaidi ya milioni 2 nikabetia. Nika sasa maana mamangu ndiye naye kidogo anaomba. Akawa amenipigia simu akasema bwana, kama kila nikiomba naonyeshwa ya ada ya shule hujalipa, nikawa nakataa.
Mama mzazi sasa alishapona hiyo hali ya ukichaa.
Alishapona yeye, maana alitoka 2007 akaja kupona 2010, yeye mtu asogea.
Mtu asongea. Okay.
Sasa baadaye ndo kuna kakangu akamtumia hela 40,000 mara ya kwanza ninunulie kioo cha simu nikamnunulia. Mara ya pili nikachukua, alipotuma ile tu ile nikakuta yote tena nimeibetia yule yule aliyenifundisha.
Kwa mama anasali wapi? Kwa alishindwa kukuokoa wewe katika hiyo hali.
Ndio.
Makanisa mengine ulikuwa naenda wewe mwenyewe, mnaenda na mama.
Alishaenda kuna manabii moja hivi na ndio kule ula wapo. Nimeendaenda kule.
Huko kusongea.
Mimi mtu wa Iringa.
Mtu wa Iringa.
So nimeenda kule. Sasa baadaye nikawa nimeenda Dar es Salaam kule, aliponitumia ile hela nikajikuta naanza mwenyewe sasa kupata ile roho ya ukichaa. Nataka kuchanganyikiwa. Maana mimi nilikuwa nasoma Kitemeke, alafu naishi Kigamboni. Nikajikuta nimetoka kule Dar es Salaam nalia. Ninapokaa lengo langu lilikuwa kwenda kujitupa baharini. Yaani niende kabisa nikajitupe baharini. Lakini nimefika baharini, nikajikuta nimetembea, yaani ilikuwa saa 1. Nikatoka pale daraja la Nyerere Kigamboni pale nikaenda mpaka feri. Nikajikuta niko feri hapo saa 4, maana na simu nilizima kwamba sitaki mawasiliano na mtu, kama kufa bora nikafa. Basi hapo nimepoteza hadi fahamu huko, najikuta niko feri. Kushika simu yangu nakuta miss call, mama ndo ananipigia. Ndio mama yangu akaniambia, mwanangu, kama hela inatafutwa wewe rudi tu nyumbani. Usichukue uamuzi. Sasa mimi nikawa ndio nimerudi nyumbani. Toka hapo sasa nimerudi tu nyumbani. Watu wakawa wanafanya yani kila hakuna aliyejua kwamba nimefanya hicho. Na mama yangu hakuna aliyemwambia, lakini watu nafika nyumbani watu taarifa wameshapata na wengine ndio kucheka kunitangaza kila sehemu. Nikawa nimepata kazi Tabora mwezi wa 7 wa nani huu. Nikawa nimeenda Tabora, nimekaa kidogo tu.
Kazi gani?
Nienda hiyo kazi ilikuwa inajihusisha mambo ya mikopo. Nikajikuta tu roho kwanza nilikuta tu tena roho inaniambia zile pesa za watu nizichukue niwe nazibetia. Lakini nikajikuta sasa na mimi baadaye ndo kuna roho inaniingia ikawa ya kazi kutotaka, nikaacha hiyo kazi.
We
Basi nimerudi tu Iringa. Kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye chuo kule Dar es Salaam, yeye ni nalia dalali wa mahakama mkoa wa Njombe. Naye tulikuwa tunasoma naye kule. Kwa hiyo alivyo akaniambia sababu ananifahamu mimi vizuri, akaniambia sababu uje huku nisaidie, tusaidiane ufanye hiyo kazi hiyo. Kwa hiyo
ndo kaja huko sasa.
leo hii na wiki.
Ndo mko na huyo sasa. Kwa wewe asili yako na wewe ni mtu wa Mungu kusalisali yani, kulingana na changamoto ulionayo.
Ana kiufupi na zunguka nilikuwa nazunguka zunguka.
Unazunguka sana kwenye makanisa.
Ila mwezi wa 7 nilikuja, nilikuwa nikaa pale Nzega mwezi wa 5. Kuna siku nimemwambia, sijui kuna mtu nimemwambia bana nipeleke, nisikie kwenye redio hivi kuna mtu hapa alikujaga hapa tulikutana naye kule, kuna kazi moja tulikuwa tunafanya. Akanielekeza kuhusu hii madhabahu. Sasa mimi ninapokuja nimemchukua boda boda, sijui alileta kuna kanisa sijui mitaa hii sijui kwa nani.
Basi ndio wewe. Mimi niko hapa.
Kuna kanisa alileta nje kama limesilibwa, nimwambia nilete Nalia Homina, lakini hakunileta hapa, akanipeleka pengine. Sasa mimi sipafahamu, nikawa nimesali siku niliposali nikaenda Songea kesho yake.
Kwa uliposali pale walisema hapa ndio Homina.
Mimi boda boda nilimwambia nipeleke Homina, ndo akanileta pale.
Kwa ulipofika mle
Nimesali baadaye nikaondoka. Kwa hiyo leo nikasema ngoja tena niende.
Homina.
Sasa anaponileta maana sasa nikawa naitafuta ile kanisa. Nimefika pale hata bodaboda anaponileta hapo nje nikawa nasema mbona umenileta tofauti na nilipoenda siku ile? Nikaanza mbona hapa kanisa yenyewe silioni? Ndio akanileta.
Bwana umefunguliwa bwana. Mzigo ulikuwa nao mkubwa bwana.
Amina.
Umeelewa mwanangu?
Amina.
Simwache Mungu kama huko hapo unahudhuria ibada hapa ndio msaada wako. Huo mzigo ulikuwa mkubwa sana huo.
Ndio.
Kwa mzigo mkubwa sana sana. Sana tena sana.
Na chanzo cha kingine cha kufika hapa. Sababu jana baada ya kusikiliza redio nikaikuta tu na simu yenyewe, nikaamua tu nikasema sasa hivi kwanza sasa sitaki kuwa na simu tena. Nikaikuta hata simu yenyewe nikaikuta tu nimeiuza. Sasa usiku nimelala.
We kaka, we na fedha.
Sasa leo usiku nimelala. Nikawa nimeota. Napiga, yani kwanza nimeota kuna gari tumepanda, tunapigana kweli. Kuna paka wengi. Mimi nimeshika kama maji hivi nawamwagia, yani paka ni wengi wanataka, yani wananitaka. Mazingira ya nyumbani. Baadaye walipoona wamenishinda, maana kuja mapaka mambo, wakatumia taswira ya babu yangu mmoja wa Songea. Nikashangaa ameniita. Aliponiita akaniambia, wewe mbona wenzio wanasema wanakutaka, wanakutafuta sasa hivi umeshakuwa sijui simba sijui nini, usiku unaota. Nikamwambia kuna yule aliyeniita ni macho yanawaka.
We.
Kwa hiyo ndo Nikasema ngoja naone.
Umefunguliwa bwana. Hapa ndio Homina bwana. Kishindikani kitu. Mkwalo ulikuwa mkubwa sana. We Simba. Simba wa Yuda ni mmoja tu. Unasikia? Ni Yesu wa ukweli, sio dini wala madhehebu, sio Pentekoste. Umesikia mwanangu? Hapa kishindikani kitu kama kweli unapenda. Ndio maana wamesalenda wenyewe, walikuwa na mkwala kama nini. Nasikia umeombewa sehemu nyingi walikuwa watoki. Hapa ni mwisho, ni kwa Kristo. Amina, amina, amina.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.